Leo kuna watu wana umri kama kwangu hawana NIDA, wanafuatilia sasa hivi NIDA, na kuna mtoto kama wewe una NIDA. Kwa hiyo mimi na wewe mkubwa wewe, kwa sababu umeweza kupata NIDA.
Bana, bado tupo maeneo haya na unaona hapa bado ni kama tulivyozungumza, hawa ni wanachama wa tawi la Simba hapa Mzinga. Tuko na kiongozi hapa. Kiongozi, habari hapa?
Habari ni nzuri. Ndio bwana.
Bana, ya Simba Sports Club imesafiri kimataifa kwa ajili ya kwenda kushiriki mchezo wa kimataifa. Una lipi la kuzungumza kwa uchache na kuanzia hapo kutokana na usafiri waliosafiri timu kwenda katika mechi ya kimataifa?
Kwanza moja, Simba sisi ni kawaida kusafiri katika kucheza mechi za kimataifa, hiyo kwetu sisi ni desturi. Lakini kingine kwamba kwa nini tumeitwa Simba wa kimataifa? Sisi ni klabu bora. Kuna bora klabu lakini na klabu bora katika bara zima la Afrika, ndani ya nchi nzima zilizokuwa ndani katika bara la Afrika, Simba ni bora, the best, ni namba 5 kwa ubora. Hilo kwanza, ndugu mtangazaji, lazima ulijue. Lakini pia ni klabu ambayo imepata mafanikio ya kutosha ndani ya nchi hii na kutangaza taifa la Tanzania vizuri ndani ya nchi na nje ya nchi. Simba ni bora. Lakini tukitaka tuzungumzie soka letu la ndani, ukiingia ndani, sisi hatuna ligi. Nikisema hatuna ligi ninakataa. Ligi yetu haiongozwi katika mifumo ya kufanya mpira wa nchi yetu uwe bora. Ligi yetu inaendeshwa kisiasa zaidi. Na kwa nini zinaendeshwa kisiasa zaidi? Mfumo wa michezo ya nchi yetu iko kipropaganda, si kimpira. Bado sisi hatujajipambanua kusema mpira ni sehemu ya ajira, mpira ni sehemu ya pato linaloingiza katika nchi hii ambalo linaenda kusaidia kulipa kodi na kulipa vitu mbalimbali na wananchi wakafaidika kulingana na michezo. Katika klabu ambazo zinashika hatamu ni Simba na Yanga. Kwa nini ndugu mtangazaji nakwambia Simba ni bora kuliko Yanga? Mimi labda nikuulize swali. Kati ya Simba na Yanga nani kachukua ubingwa mara nyingi katika nchi hii? Linafahamika wazi Yanga amechukua ubingwa mara nyingi katika nchi hii, si ndio? Ndio, sio? Lakini katika kuchukua ubingwa mara nyingi katika nchi hii ameshiriki mara ngapi mashindano ya Afrika? Mara nyingi pia akiwa bingwa wa nchi hii. Je, amefanya vizuri? Hapana. Kwa hiyo unapata kwamba Yanga si bora. Bora yule aliyechukua ubingwa mara chache na kimataifa anaendelea kufanya vizuri mpaka hivi leo tunavyoongea mimi na wewe, Simba nafasi ya 5. Lakini hili lingine mtangazaji, lazima ukawaeleze wananchi na Watanzania walijue. Yanga ni klabu ya serikali inayomilikiwa na serikali na inayomilikiwa na Chama cha Mapinduzi.
Waambie wajue hao.
Na hilo ukimwona mtu anayetaka kukwambia anakataa kataa, mwambie si kweli. Yanga ni taasisi ya serikali ambayo wenyewe wamejipambanua wazi na waingiza serikali katika mpira wetu wa Tanzania, na ukileta masiala wao wataandamana, wao watagoma, na kila sheria za nchi hii. Ukisikia klabu ya kwanza kuvunja kanuni za mpira wa miguu ni Daa Yanga Afrika.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Na mtu yoyote anayekwambia kama Yanga si klabu ya serikali, leo ndugu mtangazaji, nataka nikwambie, taja vilabu vitano vya serikali. Mimi nitakutajia JKT Tanzania, klabu ya serikali, kwa sababu ile ni taasisi ya serikali. Prisons, taasisi ya nini?
Serikali.
Si ndio bwana? Wale wanaita mashujaa, taasisi ya nini?
Serikali.
Viko na vilabu vingine taasisi za serikali. Sawa? Ruvu Shooting, taasisi ya nini? Na alama yao kubwa katika mabasi yao na jezi zao, alama yao ya kwanza inayoonyesha kwamba hii ni klabu ya serikali, unajua alama gani?
Mwenge. Sasa kawaambie Yanga watoe mwenge ule. Wallahi nakwambia hata kufa mtu pale Jangwani. Mwenge unaeleza wazi kwamba hii ni taasisi ya serikali. Ile taasisi yao bwana itavunja sheria, itaruka mageti, itachoma watu sindano za kuongeza madawa ya nguvu. Ukienda kuwapima wachezaji, madokta wa serikali wanakuambia hamna, walikuwa wanauma malaria hawa. Kila uuni wanafanya wao, lakini yale ya ndani hapa hapa, akifika nje, ndugu yangu, kama mlenda ombo yantereza tu, wanarudi wanakuja kulia kwa mama pale. Sasa nataka nikwambie, leo utaona baba, leo utaona. Mpira sio mchezo wa kucheza chumbani, mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo mtu yoyote anapokuambia Simba Yanga ni vilabu vya namna gani, Simba ni klabu ambayo imejipambanua, wanakwenda kucheza mpira. Na sisi lengo letu kuchukua kombe la Afrika. Juzi Tabora imewafunga Yanga. Wakaona tutafanyaje hii timu, tutafanyaje hii timu ishakuwa mwiba. We Tabora leo ikaitwa TRA, wewe ushasikia? Hilo la kwanza. La pili, mpira wetu unaongozwa kisiasa. Unakumbuka rais wetu wa mpira wa miguu alitangaza kwamba marefari wote watapewa vifaa vya michezo, si ni nini? Haya, mzabuni wa vifaa vya michezo yuko wapi na mzabuni wa marefa yuko wapi? Marefa wale wanapokea bahasha mpaka kesho tu. Nataka leo nikwambie lingine uende ukajue. Yanga slogan yao wanatumia wao wananchi. Umenielewa bwana? Wanajiita wananchi. Sisi Waswahili ukitafsiri lile neno unalipata wao serikali, hawajamalizia neno serikali ni wananchi. Wanatuonyesha tu hapa kwamba hapa mpira hamna, nyinyi tengenezeni mipira, sisi tunacheza hii ligi hapa ili tupate tiketi ya kushiriki klabu bingwa. Sisi hatuna shida na ligi hapa, hata wachukue mara 100. Sisi safari hii tunaenda kuwa nafasi ya pili katika linki ya CAF. Mimi nimemaliza hii.
Faza, habari yako?
Nzuri nzuri bwana.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Tunaomba kwa uchache uzungumze mawili matatu na utuweze kutunyoosha katika masuala ya michezo.
Mimi nitazungumza machache, sipishani sana na viongozi wenzangu wa klabu ya Simba hapa Pila Tsunami Kongowe kati ya kata Tuangoma. Nitaongea mambo mawili tu au matatu, lakini kwa uchache. Kwanza mimi naitwa Omari Ngayonga ama Kiza Kinene, Masumbuko ya Dunia.
Kiza Kinene?
Masumbuko ya Dunia. Siku kijiandaa kuja nitakueleza nini maana Kiza Kinene Masumbuko ya Dunia. Kwa hiyo nataka kubwa kuwaaminisha Watanzania nchi nzima na wanachama Simba Sports Club watulie. Kwanza kumeanza fununu za waandishi wa habari na magazeti kwamba kocha Fadlu aondoke kwa sababu tumefungwa katika mechi ya Ngao ya Jamii. Wana Simba wenzangu, Fadlu hatukumwajiri kwa mechi ya Ngao ya Jamii. Tumemwajiri katika timu yetu kwa sababu ya ligi ya Tanzania, lakini hususan nje. Simba ina focus nje miaka mingi sana kwa sababu rekodi alizopita sasa hivi Young Africans sisi tushapita. Na ndio maana maisha ni history. Baba yako unamjua kwa history, mama yako anakujua kwa history, kila kitu ni history. Sasa kuna watu wametengeneza kwamba mpira sio history, mpira ni history. Na ndio maana leo nataka nikwambie ndugu yangu mtangazaji wa Masazi, Fahari ya Jamii, Brazil ni nchi maskini ukilinganisha na kuna nchi tajiri kama Ujerumani, Ufaransa na kadhalika. Lakini ndio timu pekee imeweza kuchukua ubingwa wa dunia katika mabara kama sio matatu ama manne. Wamechukua bara la Asia, wamechukua bara la Ulaya, wamechukua bara la Amerika. Lakini kuna vilabu vya Ulaya, nchi za Ulaya hazijawahi kufanya hivyo. Zimechukua Ulaya peke yake. Wanaumia. Kwa nini? Kwa sababu Brazil wana weledi wa mpira. Kwa hiyo kama alivyosema mwenzangu aliyopita, nyekundu iwe nyekundu na kijani iwe kijani. Tusichanganye hivi vitu. Simba Sports Club wanachama mtulie. Ile ni ngao ya jamii, timu yetu ni nzuri. Na leo unapozungumzia Tanzania ina heshima kubwa katika medani ya michezo kwa mambo mawili. Mambo ya riadha na mambo ya mpira kupitia Simba Sports Club. Simba ndo klabu pekee barani Afrika imeweza kuitoa timu tajiri nyumbani kwake Zamalek ya Misri. Hadi Benjamin Mkapa anarudi airport akauliza kuna nini, akaambia wanakuja kuipokea Simba kwa kufanya vizuri. Ndio akatoa tamko, nitajenga uwanja mkubwa. Kisa ni Simba Sports Club. Lakini Simba Imefika nusu finali klabu bingwa Afrika. Watu waelewe. Nyinyi waandishi wa habari mtafute vitu kama hivyo, mwazungumze watu waelewe. Leo kuna watu wa Yanga hawajui hivyo vitu. Na ndio maana wamekuwa bishi. Kila jambo tunalozungumza Simba wao walitaki. Tumefika nusu finali mwaka 74 na Meya alikubla nyumbani kwake. Lakini tumefika finali juzi katika kombe la shirikisho. Tumekwenda robo klabu bingwa Afrika karibu mara 5. Na ndio maana pointi zinatupa mpaka leo katika kumi bora hatutoki. Kuna vilabu matajiri barani Afrika za Waarabu mpaka vya wenzetu kama Nigeria, Ghana, Ivory Coast, Senegal, lakini mpaka leo hajakwenda katika kumi bora. Wanaingia mara moja wanachomolewa. Sisi tumeng'ang'ana mpaka leo katika kumi bora. Hii inapelekea Tanzania kupata heshima katika medani ya soka kwamba Simba Sports Club inaipa heshima. Na tunaposema kwamba Young Africans wanaingiza siasa katika mpira ni kweli, na serikali yetu hili tumeshakushawaambia, chama cha mpira tumekishawaambia. Leo Yanga ilifika sehemu akishinda anakuambia CCM, CCM, kana kwamba Simba, Azam, Coastal sio CCM. Sio kweli. Chama cha CCM kiko mix. Kuna wanajeshi wako CCM, kuna polisi wako CCM, Coastal wako CCM. Yaani vilabu vyote viko CCM na wengine wako vyama vingine. Ndio taratibu wa dunia nzima, huwezi kupendwa na mtu mmoja. Walifikia hivyo. Lakini hawakumbuki walioleta uhuru ni wanachama wenye fedha kupitia Simba Sports Club. Mmoja ni mwanachama wa kwanza ambaye alikuwa katibu mkuu wa tano, Rashid Mfaume Kawawa, huyu alikuwa ni Simba. Zuberi Mtemvu ndio mwenyekiti wa kwanza tano, huyu alikuwa ni Simba. Hali Sachs na Back Sachs baba moja moja walikuwa Simba, ndio wenye fedha. Lakini walioni cha mwenyewe alikuwa Simba. Mzee John Rupia alikuwa Simba, Wahabu alikuwa Simba. Hawa ndio vigogo walikuwa wanamsaidia Mwalimu Nyerere kwenda hiyo Umoja Mataifa. Hata ngoma za sherehe za kukodi za makabila mbalimbali ambazo kwa Ndafoni Wazalamu zilikuwa, ulikuwa unaitwa mganda au mdundiko, wanakodi wao, gari wanatoa wao, fedha wanatoa wao. Hata mwalimu alipokuwa ameshtakiwa, faini alipa Rashid Mfaume Kawawa, huyu mwanachama wa Simba. Lakini wenzetu walienda mbali. Goli likifungwa CCM, sisi. Ali Hassan Mwinyi akapiga marufuku hii. Tutoa malalamiko akapiga marufuku. Hii ni kuigawa nchi, ni hatari, ni uhaini. Unapoambia sisi ni CCM, wale sio CCM, wametoka wapi Simba? Hata katika kwenda kusajili vilabu katika ofisi ya utamaduni wilaya Ilala tulichelewa kwa sababu sisi tulishindwa kubadilisha jina mapema. Tunaitwa Sunderland. Wale wakabadilisha kutoka Kuala Lumpur wakajiita Young Boys, ndio wakaenda kufanyia usajili. Lakini wa kwanza ilikuwa tu sisi, ndio inakuja Simba na Yanga eti imeanza Yanga. Sio kweli. Simba ilikuwa na Wahindi, ilikuwa na Waarabu, ilikuwa na Magoa, ilikuwa na Afrika. Ndio timu ya kwanza yenye fedha kabla usajili. Inafuata Cosmopolitan, ndio timu zilikuwa na fedha.
Simba
Nguvu moja. Lakini kwenda kufanya usajili, nataka nikwambie ndugu yangu, leo kuna watu wana umri kama kwangu hawana NIDA, wanafuatilia sasa hivi NIDA. Na kuna mtoto kama wewe una NIDA. Kwa hiyo mimi na wewe mkubwa wewe, kwa sababu umeweza kupata NIDA. Kwa hivi vitu tuviangalie. Nchi nzima inapata heshima kwa sababu ya Simba, na ndio timu pekee katika nchi za Afrika tumefanya research. Yaani Kenya, Msumbiji, Angola, Rwanda, Botswana, Rwanda, kuwafunga Waarabu, sisi ndio wa kwanza. Lakini timu pekee katika Afrika Mashariki na Kati, kundi moja kuwa na nchi timu tajiri Zamalek nani El Hilal ya Misri. Simba imekuwa mtu wa kwanza, Zamalek wa pili. Kufika nyumbani kwao kocha akamfukuza. Kitendo cha kuwa nafasi ya pili tukafukuzwa. Simba ilikuwa na pointi 10, El Hilal na pointi 9. Lakini kama alivyosema mwenzangu, Simba ndio timu ambaye inaweza kupindua matokeo. Hatujaanza sasa hivi. Kuna timu iliitwa Mufulira Wanderers ilikuja hapa klabu bingwa Afrika hiyo, wakapokewa na Yangwa, wakakaa pale Jangwani, wakapewa mikoti, tukacheza 4-0 uwanja wa Taifa. 4-0 shamba la bibi. Tunakwenda kwa mgeni heshima Kenneth Kaunda. Kawaida mechi hiyo akishinda kila mchezaji anapewa gari. Tunakwenda kupindua matokeo, tunawapiga 5-0. Tunawapiga 5-0. Kwa hiyo watu waelewe. Hiyo mechi goalkeeper alikuwa Asmani Mambo sasa. Huyu ni Mnyamwezi kutoka Tabora, kaza mwaka 49 huyu. Au wenye Simba alikuwa anaitwa Asmani Mambo leo. Namba 2 Shabani Baraza mtoto wa Morogoro. 3 Mohamed Kajoli Mdengereko. Namba 4 kati mtu mmoja Goma Asmani Ben Juma. Tuko pamoja. Center for Mali Chogo Malamba Mzalamu huyu. Timu yake ilikuwa Kabakaika pale Kariakoo. Namba 6 kama kawaida. Kati mtu mmoja anaitwa Daniel Mwalusamba. 7 George Best Kulagwa. 8 kati mtu mmoja anaitwa Abdalla Mwenye Mkuu. 9 Adam Sabu. Huyu mfanyakazi wa bandari wenyewe alikuwa Mtaskania, kibonge cha mtu hivi, mtu wa Morogoro hivi, akatoka akaingia Saidi Ali Mgogo.
Simba hiyo.
10 kama kawaida mtoto wa Simba tunapiga 5. 10 kama akaingia mtoto kutoka nani? Mzaliwa Mtoni kijiji cha Abdalla Osman Seif Kibadeni, aliwapiga Yanga triki mpaka anajirudisha. 11 tueni hali tunawapiga pale. Tunaingia robo finals.
Aliwapiga Yanga?
Tunapiga Mfula Wanderers 5.
5-0.
Bao la 4 Kenneth Kaunda ananyuka anaondoka hajafika Ikulu anaambiwa goli la 5 ushaingia. Bila tunapindua matokeo.
Kwa Mkapa.
Na ndio maana tuliishi kupiga katika klabu bingwa Afrika goli 4-0, tukaja hapa tukampiga mtu. Tumepigwa tuambie tukaambia tuko hivyo, wao hawajawahi kufanya vitu kama hivyo.
Samahani kidogo hapo, ulizungumzia kuna mchezaji aliyofunga Yanga hat-trick ambaye hajawahi kurudishwa mpaka leo. Hebu jaribu kuniweka sawa hapa na mimi.
Huyu ni Abdalla Osman Seif. Wenyeji wanamuita King of Ground, mfalme wa uwanja.
Bao 3. Mechi ilikuwa mwaka 77 hii. Sawa, tunapiga bao 3. Atitiki anapata yeye, tunapiga bao 6. Wao hawajawahi kufunga 6. Sisi tushafunga 6, 5 bila, 5-1. Tunapiga magoli ya goalkeeper alikuwa mtu mmoja kutoka Mbeya, Bernard Madai, 2 Hussein Makonde, 3 Salum Kusi, 4 Charles Mwanga, center Jongo, namba 6 Sam Kampambe alimtoa klabu bingwa mkoa wa Pwani Black Majid. 7 kama kawaida, nguvu moja. Wamesheni vipaji. Namba 7 Shabani Katuo nyoyo kwa mtafu Suzuki. Alikuwa na control ajabu na ana mbio. Wakampachika jina pikipiki kutoka Japani, Suzuki Shabani Katwila. 8 Zeke Gracian Jujumen, mchezaji ambaye ana mapenzi ya Simba na alikuja Simba akampola akamsajili wao. Jujumen. 9 Mwinda Ramadhani Majabu kutoka Reli ya Morogoro. Namba 10 akacheza mtu mmoja Yanga Fadhi Bwanga kutoka African Sports. 11 Sareja akatoka Kagera Ahmad Omari. Tunawapiga 6 waamini. Bao la 7 likakataliwa. Kwa hiyo hivi vitu waelewe. Waelewe kwamba Simba sio timu ya mchezo. Ndio maana timu za Afrika Magharibi wakipangiwa na Simba jua tushaga mashindano. Wale Botswana washajua tushaga mashindano. Washajua tushaga mashindano. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kwa machache haya, ndugu mtangazaji, kama alivyosema mwenzangu, waandishi habari muandike vitu vya weledi, na mwandishi wa habari ukiandika vitu vya weledi utakuwa ni mwandishi mkubwa kuliko ukiandika vitu vya kona kona.
Ndio maana anataka suluhu.
Lazima vitu viwekwe, na mimi ningependa siku mngetafuta viongozi wa Yanga hata wawili watatu katika matawi tofauti, hata tawi letu, tukakaa tuzungumze sasa hivi na hivi, tuzungumze story ya Yanga na Simba, uone kwa nini Simba iko pale katika kumi bora.
Hivi na hivi. Na yaani wao wakaipana hiyo sasa.
Sio jambo dogo, utawi hela pale, wanaangalia pointi. Na tulikuwa nafasi ya 4 baada ya kuingia finali mwaka wakatoa wale jamaa, ndio tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo lazima uangalie vitu. Mimi kwa machache haya niseme niishi hapa. Wana Simba natoa wito tutulie. Ligi bado, hatuwezi kupaganyika eti kwa kufungwa na Yanga. Sisi Simba Sports Club tumeshafungwa na Mbao, tumeshafungwa na Reli ya Morogoro, tumeshafungwa na Namongo, tumeshafungwa na vilabu chungu vile vidogo vidogo. Kwani tupanyike kufungwa na Simba katika ngao ya jamii? Hapana. Tuparaganyike kwa kufungwa na vilabu barani Afrika. Kwa nini hatuchukui kombe tunafika finali au tunafika nusu? Hapo tunaweza tukapaganyika, lakini sio kwa kufunga na Yanga, ambao Yanga wanatumia fitna chungu mzima. Ndio klabu ya kwanza Tanzania kuchukua wachezaji wa Simba na viongozi. Wanamchukua msemaji wa klabu ya Simba ambaye katika kamati zetu alikuwepo za ufundi, Haji Manara. Ni uni, habari zote wakapeleka kule.
Wamchukua
Umemsikia chukua CEO
Wanatuongoza miaka 4. Wakamchukua sio wote, mtendaji mkuu wa klabu wakamchukua.
anatoka na laptop yake kama nani,
Kununuliana wachezaji si dhambi, lakini wao ndio mtindo wao, wananunua wachezaji mpaka viongozi. Simba hata siku moja hatujawahi kununua mchezaji kutoka Yanga Afrika, hatuwezi. Haiko hivyo, sio mpira. Lazima watakupa pesa uzungumze kule siri. Lakini sasa hivi wanatumia magazeti na vyombo habari, wanawalipa wazungumze ubaya wa Simba, kuichafua Simba. Watu wanaamini. Unajua Tanzania wengi hawakusoma. Waliosoma ni wachache, na hata waliosoma yani hawaelewi kwa sababu wanakataza kuambia historia. Na kuthibitisha mwaka huu hatujachukua ubingwa mwaka jana. Umeona? Watu tumejaza sehemu ya kukaa hakuna, mpaka watu wamesimama. Wao mpaka fungulia mbwa ndio wameanza kujaza. Sio wamechukua ubingwa miaka 4 mfululizo, fungulia mbwa.
wamevunja mageti wa.
Jezi zao haziuziki. Mpaka jezi wanasema jezi zao babu kubwa. Hata jezi jamaa moja zote zimekuwa namba moja. Mimi leo ukiniamsha hata usiku, bwana nani anaongoza kuchukua ubingwa Tanzania bara miaka mingi? Nakwambia Yanga Afrika. Kabla sijapiga mswaki nakwambia Yanga. Na utakwambia amechukua mara ngapi? Siwezi kusema Simba, huo utakuwa ni uni. Wao waulize bwana, klabu gani Tanzania ambayo imeheshimisha Tanzania katika medani ya soka? Hawasemi. Hawana majibu. Klabu gani iliyomfunga mwenzake magoli mengi kwa mara moja? Hawasemi. Simba ndio tumemfunga sana si magoli mengi. Makombe mengi tunaongoza sisi. Tuna makombe ya Edex, tuna makombe ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, tuna makombe ya ligi ya bara. Sisi.
Timu yote ikifunga Yanga tu wanainunua.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji wa Masazi Fahari ya Jamii, tunashukuru sana kuja kwetu hapa Mzinga, katika tawi la Pila Tsunami. Mje tena siku nyingine, karibuni sana kwa machache haya. Mimi napenda niishi hapa. Simba ni nguvu moja.
Shukrani sana kiongozi.
Asante sana.
Sawa. Wewe una lipi la kuzungumza na una lipi la kuongeza kutoka hapo na kuendelea?
Kwanza asante sana ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi wa habari, asante sana kwa kutembelea katika tawi letu hili, kwa sababu kwamba hatukukupigia simu, wewe mwenyewe umekuja, na kubwa lilokuleta zaidi kutaka kujua kwamba namna jinsi ya washabiki wa mpira wanasemaje katika matawi yetu ya mpira. Mimi nasema asante sana. Kubwa zaidi kwamba tunaongelea kama mambo ya Simba Sports Club kutokana na mpira wetu jinsi unavyokuwa unaendeshwa na kutokana na viongozi wetu wa vilabu, kutokana na vilabu jinsi unavyoviendesha. Kikweli kabisa kwamba vilabu kama vilabu, kuna baadhi ya vilabu kutokana na mpira unaoendesha hauko sahihi. Hauko sahihi. Kwa sababu nikisema hivyo na kila sababu.
Na maana ukiangalia vilabu kama vilabu inatakiwa kwamba mikakati ndani ya vilabu iwepo kama mikakati ndani ya vilabu, lakini kubwa zaidi wasifanye mikakati ya ushindi nje ya uwanja. Waandae timu zao ziwe bora, tuandae timu zetu ziwe mzuri, unaona bwana, ili pale tunapokutana uwanjani, ili tuoneshane viwango, ili timu zetu zifanye vizuri. Lakini sasa ikionekana kwamba timu inafanya mazingira ili itoke ipate matokeo nje ya uwanja, hii sio mikakati ya kimpira. Hii sio mikakati ya mpira. Na mpira huwezi ukafanya vizuri. Utafanya vizuri ukiwa nyumbani. Utashindana mashindano kila ubingwa, ufike kokote. Kwa sababu tayari ushajiwekea mizizi yako ni kushiriki mashindano ya ndani kwa mipango. Na mipango siku zote ukifanya nyumbani kwako, ugenini unakokwenda hakuna mipango. Kwa hiyo siku zote unaferi. Kwa hiyo sisi kama Simba, sisi mipango yetu ndani pamoja na nje. Sisi hatuna kawaida kwamba tuandae bahasha kwa waandishi wa habari, hatuna bahasha kwamba tuwape waamuzi, kwa sababu timu yetu sisi wenyewe ni waamuzi. Waandishi wa habari sio wenyewe washabiki tunavyoongea ndani, waandishi wa habari tunatosha. Na tao pia waandishi wa habari ambao kwamba sasa hivi wanaizungumzia Yanga wasione labda kama kitu wanachokifanya kwa upande wao ni sahihi. Sisi tunajua kitu kinachoendelea zaidi ya bahasha, ili Simba waikanyagie, ili Simba waiponde, ili Simba sasa hivi ionekane sio timu bora, timu bora ionekane ni Yanga. Ila tunawaambia waandishi wa habari, na feeling wa hisani ndo mfunguzi wa ligi ndo umeanza. Moto sasa hivi unakokwenda unaenda kuwaka. Moto sasa hivi unaenda kuwaka. Hii 25 26 mara hii hatukubali. Kwa sababu kwamba tuna timu mzuri. Tuna timu mzuri. Na hiyo mipango yao Yanga wanayofanya ya kuonga marefari, ya kuonga waamuzi, ya kuonga na waandishi wa habari ili kwamba Simba waitoe kwenye mchezo. Sisi tunaelewa kila kitu. Sisi tunaelewa kila kitu. Ila sasa labda niombe kitu kimoja wana Yanga.
Japo muda wenyewe ingawa nimeona pale
Wasione kwamba kitu wanachokifanya wana Yanga kwa kuonga bahasha kwa waamuzi, kutoa bahasha kwa waandishi wa habari, wakaona ndio mafanikio ya timu zao au mafanikio ya timu yao. Haiko sawa.
sana gea kukata na kama anataka kukata mara
Sisi tutaendelea kufanya vizuri. Waandishi wa habari sisi tunataka kwamba wasongelee lote kuhusu Simba. Wakae kimya tu. Watuachie sisi timu yetu.
unajua naye mwamba unajua.
Waandishi wa habari wasizungumzie Simba, watuachie sisi Simba yetu. Waongelee Yanga ambao kwa fenje wanakuchukua bahasha. Au waamuzi hao wasiongelee Simba, waiongelee Yanga, waendelee kuiongelea Yanga kwa sababu sina wanapewa bahasha. Sisi mwamuzi yoyote, sawa, mwandishi wa habari yoyote, hatututompa mtu bahasha. Kwa sababu mwandishi wa habari si ndo taaluma yako. Wewe si ndo taaluma yako kuzungumza. Sisi hatukupi bahasha wewe. Ila utapewa bahasha Yanga. Na viongozi wa Yanga wanafanya jitihada kubwa sana. Kombe wanalopata thamani yake ni ndogo, lakini pesa wanakuja kuitumia mwanzo wa msimu wa ligi mpaka mwisho wa ligi ni hela nyingi sana wanaoitumia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kuanzia marefari mpaka waandishi wa habari, sawa bwana, mpaka na mambo mengine yanaendelea. Mfano mdogo, mechi ya juzi tumeona Ngawa Hisani.
Sasa hata ni misi anipendi.
Ile mechi waamuzi waliochezesha Mkono alikuwa tukio lililotokea la upande wa offside ilikuwa ni upande wa kwake.
Mama yao wenyewe sasa anipendi, hata misi anipendi mama yao.
Lakini Mkono naye aliacha kwa sababu ni tunafahamu ni Mkono ni mwanachama wa Yanga, ana kadi ya Yanga. Mkono yupo asiyejua, yule ni mwanachama wa Yanga. Unaona bwana. Kwa hiyo akaona kabisa hii mimi niache hii offside niache kama ilivyo, jamaa wapate matokeo. Na kweli wampata matokeo, lakini sisi wana Simba kiukweli hatujaumia kutokana na matokeo ya juzi.
Mwaka huu wamenunua.
Mpira wa juzi zingepigwa touch zetu zilizokuwa tumezizoea pa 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 tukapigwa goli, tungeumia zaidi, tukasema kweli hao jamaa mtufunga kihalali. Lakini sasa si waamuzi mechi ya juzi ndio wameua mpira.
Yaani kuna ubaya wapo wanapenda Yanga vile wachezaji wanaharibu.
Na viongozi wa serikali, mawaziri ndio wanakuja kuharibu zaidi mpira wa Tanzania. Huo ni ukweli. Kuna mawaziri wapo serikalini wanaipenda Yanga.
Mwaka jana wamenunua EF.
Mwaka jana EF wameinunua. Naona bwana. Na mwaka huu Dodoma Jiji ndani Tabora wameibadilisha jina, wameipa TRA, lakini tunajua hao wote ni viongozi wa serikalini.
Mwaka huu wamenunua Tabora.
Ili kwa kutaka kwamba timu zinaosumbua upande wa Yanga wananunua, wanabadilisha majina ili Yanga timu ikifika kucheza na ligi kuu wapate matokeo kiurahisi. Sasa tunawaambia jitihada zao tunaziona na mipango yao tunaijua, ila sasa huku wanakokwenda sio kwenye msimamo wa ligi mpira ukawa bora. Simba ataendelea kuwa timu kubwa barani Afrika. Simba ataendelea kuwa timu kubwa barani Afrika kwa sababu Simba hana makando makando, Simba ananyoka. Ndio maana Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa afanyi vizuri, kwa sababu nyumbani pia afanyi vizuri inavyotakiwa pasavyo, anakuwa na makando makando. Nyumba yako mwenyewe unashindwa kuitunza vizuri, nyumba mwenzio utaweza kuitunza? Jibu nakuwa haiwezekani. Kwa ili timu ifanye vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa, sawa, ianze misingi ya msingi ni nyumbani kwake. Ubingwa wako unachukuaje? Ubingwa wako unachukua mpira unachezwa vipi? Kuna kocha wa Yanga alitoka hapa akasema, mimi nashangaa timu ya Yanga inashinda. Inashindaje shindaje? Naona bwana, mpaka yule kocha alifikia kuondoka kwa sababu mipango ya kushinda hawana, lakini wanajikuta wanashinda. Kwa viongozi wa Yanga wanatoa bahasha katika timu za upinzani ambazo wanazokutana nazo. Bahasha zinatembea mapema, tunataka ushindi. Na kwa vile vilabu vyetu viko kwenye hali mbaya, havijiwezi, na kweli wale wanachukua pesa. Lakini uso uendeshaji wa mpira na soka nuna kimpira. Kwa hiyo tunaomba TFF ili swala waliangalie sana katika upande wa Yanga wa mazingira yao wanayoyafanya. Mpira hatuwezi kufika kwa staili wao wanavyotaka. Ndio maana hata ukiangalia timu ya taifa inashindwa kufanya vizuri kwa sababu kwamba mpira wetu unaendeshwa sana kisiasa. Tulikuwa tunategemea Clement Mzize ile pale aende nje akaitangaze Tanzania, lakini viongozi wa Yanga wamemng'ang'ania. Na sisi kashajikuta faza. Kama umeangalia mechi ya Ngao ya Hisani ya juzi, anacheza mpira ndani anakimbia kifaza faza. Yaani tayari washampa kichwa kwamba ni mchezaji mkubwa, lakini hamna kitu. Hamna kitu. Na yule msimu ukiweza kuisha msimu mpaka msimu unaokuja, baba lile gogo lile linakuwa tena gogo, gogo lenyewe tena lilodondoka lenyewe kavu, halina kazi tena. Sasa ile ni hasara kwa taifa. Mchezaji kama yule anapopata timu nje, mtoeni akaangalia mpira mwingine, alete jina la Tanzania. Kwa hiyo bwana mwandishi wa habari, mimi sina maneno mengi sana, ila tu kwamba tunasikitika kutokana na mpira wetu tunakoelekea siko kuzuri. Naona bwana. Alafu kingine swala la kwamba waandishi wa habari, swala la kumuongelea kwamba kocha wa Simba anataka kutoka sijui hivi, amekutana na viongozi hivi na hivi, ili swala waache. Yule ni kocha wetu sisi. Waamuzi kumtoa kocha wa Simba wanao viongozi wa Simba. Waandishi wa habari ili waache. Au waandishi wa habari nyinyi muliache, kwa sababu sio kazi yenu. Mimi naombeni sana hii kazi nyinyi achane nayo, muendelee na shughuli zenu zile za kimsimamo ambao mnazozifanya za kiweredi. Tangazeni mpira katika weredi, ongeleni mambo ya kimpira katika weredi. Mkiangalia upande mmoja kunafanya hivi, upande mmoja kuko hivi, upande mmoja kuko hivi, mnakosea. Nyinyi ndio mnakuzisha mpira, nyinyi ndio mnaua mpira. Kwa tafadhalini waandishi wa habari, simameni katika mstari wenu katika namna jinsi ya usomaji wa kimpira.
Tupo maeneo haya ya Mzinga na unaona hapa wote ni wanachama wa tawi la Simba Sports Club maeneo haya ya Mzinga, na tuseme kwamba hii ni Masazi TV na kufikia popote pale ulipo ndani na nje ya nchi ya mipaka hii ya Tanzania. Mimi niseme tukutane mpaka siku nyingine. Shout out kwenu, bye bye.